Kijana mmoja wa nchini Ukraine amefukuzwa nchini Poland baada ya kutishia kuchoma moto nyumba huko katika mitandao ya kijamii. Katika eneo la Warsaw, Poland, tarehe 29 Agosti 2025, polisi walimkamata kijana wa Ukraine mwenye umri wa miaka 29 maarufu kwa kuchapisha video mitandaoni akitishia kuchoma nyumba kama malalamiko juu ya kufutwa kwa misaada wa kifedha kwa wakimbizi wa Ukraine. Katika video hiyo alionyesha picha mbalimbali za magari ya zimamoto na kusema kama hakuna 800 plus msaada wa watoto nyumba zitaungua. Hamjajua bado kile kinachoweza kufanya. Hali hiyo imesababisha uchunguzi wa jinai chini ya kosa la kutisha umma na kisha hatua za kisheria kuanza rasmi. Baada ya mkutano wa tarehe 31 Agosti, waziri wa mambo ya ndani wa Poland nchini Kierwiński alitangaza kupitia mtandao wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, kwamba kijana huyo alipelekwa kwa mamlaka ya Poland Border Guard na kupelekwa mkono kwa wake wa Ukraine kupitia mpakani. Alikuwa amesafirishwa kwa nguvu kwenda Ukraine akiwa amekataa ukuaji wa ulinzi na chini ya uangalizi rasmi. Pia alipigwa marufuku kuingia tena Poland au eneo la Schengen kwa miaka 10 ijayo. Tukio hili limejenga katika muktadha wa siasa tete kuhusu usaidizi wa wakimbizi. Tarehe 29 Agosti 2025, I mean tarehe 25 Agosti 2025, Rais wa Poland Karol Nawrocki alifuta mswada ulioidhinishwa na bunge Sejm uliokusudiwa kuruhusu msaada wa kifedha kwa wakimbizi wa Ukraine, ukiwemo msaada wa zaidi ya 800 kwa watoto na huduma za afya bure, na akautoa vita moja kwa moja. Hii ilisababisha masuala makubwa ya kisiasa pamoja na mazungumzo kuhusu usaidizi wa Starlink kwa Ukraine uliopangwa kufungwa kwa sababu ya kuonekana ama kukosekana kwa msingi wa kisheria wa kuendelea kulipwa. Taarifa hizi zinaonyesha msimamo unaokumbana na changamoto pamoja na kuwahimiza wakimbizi kutafuta kazi huko Poland, lakini pia kufanya wakimbizi wengi wahisi kutengwa. Tukio hili ni chanzo cha ongezeko kubwa la wasiwasi na migogoro ya katika jamii. Yaani kwa ufupi, hii sio habari ya kawaida, ni moja ya mgogoro mkubwa unaweza tena kuibuka huko mbele, kwa sababu wakimbizi wanapewa huduma kubwa sana kwenye baadhi ya mataifa wanapoenda. Sasa inapotengeneza picha kama hii, kama nilivyokueleza, inaweza kwenda kujenga msingi mwingine wa kwamba sisi hatupendwi sehemu yoyote, mataifa ya jirani yote yanatufukuza. Hatujui itakuja na majibu gani kwa taifa la Ukraine namna ambavyo italipokea jambo hili, lakini tunaamini kile ambacho kitakuja kuongeleka kinaweza kuja kuwa sahihi ama kisiwe sahihi pia.